Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Huyo hapa adui wa ndoa zetu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunazungumzia adui wa ndoa zetu, na adui wa kwanza nambari 1 ni ukosefu wa tabia na akhlaki za Kiislamu kwenye maisha ya ndoa, kuanzia uchumba mpaka yale maisha yenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na mwanamke gani aliyekuwa bora, yeye alijibu akasema, khairu nisa, bora ya wanawake, idha nadharta ilaiha, ukimwangalia mwanamke huyo, saratka, anakufurahisha. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha mwanamke huyo anakutii. Wa idha ghibta anha, na ukiwa mbali naye yeye mwanamke ama mke wako, hafidhatka fi nafsiha, huhifadhi nafsi yake, huhifadhi tupu yake, lakini pia huhifadhi na mali zako kama mume. Kisha akasoma Bwana Mtume sallam aya tuliyotanguliza pale mwanzo, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hizi ndo sifa muhimu za mwanamke, anatakiwa kwanza ahifadhi tupu yake. Hiyo ni sehemu na mali ya mume wake tu. Mume anapokuwa hayupo, mwanamke mwenye akhlaki hapaswi kutoka ovyo ovyo kama mbuzi asiyekuwa na mchunga. Lakini leo faya subhanallah, wanawake wanajitokea tu kabisa kabisa. Unaweza ukadanganya hata kidogo, ukatoka na ukarudi ukamkuta ikashafika mtaa wa 5. Hivi unadhani ndoa gani itakayoendelea hapo? Ayuha alahiba, fi hadha alhadith, kwenye hadithi hii yubayinu na nabii sallallahu alayhi wasallam anna khaira nisai man, kwenye hadithi hii inatubainishia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mwanamke bora ni ambaye man ittasafat bihadhihi sifati, ni yule mwenye kusifika na sifa hizi. Anna tasuru zaujaha, kwanza anafurahisha. Kwenye hadithi nyingine ile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotutaka vijana na wanaume kuoa, alitutaka tuoe wanawake wenye moja kati ya sifa hizo nne: uzuri wake, nasabu yake, mali yake, lakini mwisho akasisitiza tuoe wanawake wenye dini. Uzuri unaondoka, ule urembo unaweza ukaondoka, mali inaweza ikaisha, lakini pia nasabu pia inaweza ikaingia dosari. Lakini vyote hivi hata vikikosekaniwa, ikiwepo sifa ya dini, sifa ya dini itaficha haya makosa haya, hizi sifa zingine hata kama hazipo. Lakini zikiwepo hizi sifa tatu, imagine mwanamke mrembo haswali, uzuri wake unasaidia nini kwako? Hata ukimwangalia maadama haswali, wallahi mwenye imani kunaingia kitu katika nafsi yake pale pale, automatically anamchukia. Kwa nini anamchukia ya Rabbi? Anamchukia kwa sababu huyu binti mwenyewe kwanza hajatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu wanapokusanyika wanakusanyika katika milango ya dini. Hana dini mwanamke aswali, anawezaje mwanamume kumpenda? Kama amefikia hatua kwamba hamheshimu hata Allah, hatii amri ya Allah, vipi anaweza kukaa na mwanamume anayejali dini yake? Tende mwanamke anayo mali taban, haya anao mali mwanamke, Na ndio sababu inatufanya labda tumuoe. Haya, kwa mali yake hiyo anayotumia kwenye milango ya riba, ulevi, uzinifu, kwenye mambo ya ovyo ovyo, mwanamume anawezaje kumpenda mwanamke aina hiyo, ilhali mali yake haitumiki katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa utakuta akhlaki ni kitu ambacho muhimu katika maisha ya ndoa. Watoto wetu wanarudishwa majumbani hawana akhlaki, na vijana wanashindwa kukaa na wanawake wenye dini kwa sababu wao wenyewe hawana akhlaki za Kiislamu. Bali kama nilivyosema kwamba hata wazazi wenyewe na wao akhlaki za Kiislamu hazipo. Ayuha almu'minun, na ndio maana kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, adunia mataa, dunia ni starehe, lakini wa khairu matai dunia almar'atu saliha, bora ya starehe bora ya starehe mziokuwa mzuri zaidi katika dunia ni kumpata mwanamke aliye mwema. Mwanamke aliye mwema hatoki ndani ya nyumba yake ila kwa idhini ya mumewe. Mwanamke aliye mwema anaridhika na kidogo ambacho mume wake kamletea ndani ya nyumba. Mwanamke aliye mwema anamtii Allah tabaraka wa taala na anakuwa tayari kutekeleza maelezo na maelekezo ya mumewe. Huyu ndio mwanamke aliye mwema. Na ukipata mwanamke aina hii, wewe umepata, umehodhi dunia na vilivyomo. Na ndio maana kuna hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu akasema, arba'u min as-saada, mambo manne ni katika mambo ambayo bora ya maisha. Akamtaja almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema. Ukimpata mwanamke aliye mwema, umepata sakina, umepata utulivu ndani ya nyumba, na ni hali ambayo kwa sasa ni ngumu kuweza kumpata mwanamke aliye mwema. Na ndio maana ile hadithi fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, wametafsiri waliotafsiri ni kwamba kama vile kuku alivyowekewa chakula kwenye mchanga, anapekua pekua, anahangaika mpaka apate kile ambacho anahisi chakula hichi kitamsaidia katika afya yake. Basi pia vile vile mwanamume anapotaka kuoa sasa hivi shida inamkuta, anawezaje kumpata mwanamume aliyekuwa bora, mwanamke aliyekuwa bora? Anapekua pekua, wallahi ukimlinganisha huyu na huyu hawalingani kabisa, baina mashariki wa magharibi. Yanatokana na nini? Kwamba wazazi kama wazazi hawajawaandaa hao watoto, hawajaandaa hao wake waliokuwa wema. Hatimaye maji yashafika mwilini, yashajaa, anaangukia popote, liwalo ni liwe, maisha yaende. Hatimaye hata kuisha kwa Ramadhani, kabla ya huko mwezi wa Shawwal wenyewe, ndoa zimevunjika. Almar'atu saliha walmaskanu lwasi, mtu kupata sehemu ya kuishi. Waljaru salih, kupata jirani mwema. Walmarkabu lhani, kupata kipandwa. Haya mambo manne ni katika maisha yaliyokuwa bora, ni katika saada, lakini cha msingi kumpata mwanamke aliyekuwa bora. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mambo ni mengi ya kueleza, lakini muda hautoshelezi. Ni mimi na wewe sasa juu yetu tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawalea katika maangalizi na jicho pevu zaidi, kuhakikisha tunakuwa na watoto wa kike wenye tabia zilizokuwepo njema, lakini pia kuandaa wanaume ama vijana waoaji pia na wao wenyewe wenye tabia njema, wenye akhlaqi islamia. Vinginevyo kila kukicha kutakithiri, watazidi hao wanaoitwa masingomadha, na wamekuwa wengi kwa kadri hali inavyokwenda na kasi iliyopo. Hao mama wa mambo wameongezeka mtaani. Hao hao ndio baadaye sasa wanakuja kuchukua hao vijana wenu. Sasa tujitahidi kama Waislamu Tuhakikishe kwamba vijana wetu tunawalea katika akhlaki zilizokuwa njema, na pia unapotaka kuoa au kumwozesha binti yako, hakikisha unaozesha kwa mwanamume mwenye tabia njema. Hili linaweza likapelekea na kusaidia kuhakikisha kwamba ndoa zikapelekea zikaweza kudumu na watoto wakazaliwa katika msingi ya Uislamu.